Karibu tena na kwenye usiku wa leo, msanii Masauti kutokea Nairobi, Kenya amekuja Bongo na amehudhuria kwenye shughuli ya leo, tunapiga naye story. Karibu sana mzee wangu, mambo vipi?
Yeah. Mambo fresh brother.
Karibu sana Tanzania.
Wallahi, thank you so much yani.
Unajisikiaje siku ya leo kuwepo hapa pia?
Mi na feel poa kwa sababu nimeitwa na rafiki yangu ambaye pia kama ndugu yangu Ommy Dimpoz amenialika hapa. So mi na feel poa na na feel proud kama nyumbani Tanzania. Yeah.
Uko Tanzania kwa ajili ya media tour, right?
Yeah, kwa ajili ya media tour na pia kujuana na watu wa media na wasanii wenzangu. Yaani vitu vingi, yani kusocialize na watu wa huku pia sana sana, yeah.
Muziki wako unafanya vizuri na unasikika sana Tanzania. Ni unahisi kwa sababu unaimba sana Kiswahili mule au yale mashairi mazuri?
I think kwa sababu pia Kiswahili na pia kwa mashairi pia mazuri, so ndo maana pia na inakuwa inasikika sana zaidi, yeah.
Mwingine atashangaa huko Tanzania kipindi ambacho Tanzania wako kwenye uchaguzi kwamba watu wengi wanakuwa wameconcentrate na uchaguzi, ila wewe ukaona hapana, ndo muda mzuri wa kuja.
Yeah.
Wai
Mimi sijakuja kwa sababu ati sijaangalia kwamba kuna uchaguzi ama nini. Ilikuwa ni right time ya mimi kuja huku na ilikuwa tumepanga na management yangu kwamba nije. So kwangu mimi ilikuwa ni right time kuja yani. Yeah.
ushafanya kazi na wasanii wa Bongo akiwemo Lava Lava na imefanya vizuri sana.
Yeah.
Ommy Dimpoz mshikaji wako vipi?
Yeah.
Kuna kazi yoyote inakuja wewe na Ommy?
Yeah, kunayo kazi ambayo tumefanya Katerina remix ile ya Bruce Melodie ambayo soon pia itakam.
Okay.
Yeah.
So far toka huko Tanzania kitu gani kingine kimekuvutia?
Vitu vingi sana, kuna watoto wakali wenyewe wanaita pisi kali huku. Yeah. So watoto wengi wakali. Na hapa ndo naona kweli kuna pisi kali za kikweli yani.
Lakini umekuja, hii ni event ndogo ya kawaida imeandaliwa.
Yeah.
Ulivyokuja ukikompare na kule Kenya namna ambavyo zinakuwa.
Yeah. Naona iko sawa tu yani, sio hakuna utofauti mkubwa maana pia kule kunazo event na zinaandaliwa vizuri sana. Lakini kuangalia pia hapa kuko vizuri kwa sababu pia kumeitwa watu wa media. Kwani utofauti ni kwamba kuna watu wa media kwenye event, kule ni chache sana, ni huwezi pata watu wa media kwenye event kama hizi yani. Yeah.
Kwa Kenya nani anakupa challenge sana? Unasema da yule jamaa yule.
Ananipa challenge mzee Masauti, yani nikimwangalia hivi nasema wow, yule Masauti yule noma sana yani.
Okay.
Yeah.
Na kibongo bongo pia nilikuwa uko karibu na Dogo Janja pia.
Yeah. Dogo Janja mshikaji sana, ni mtu roho safi sana. Yani nikikaa naye nahisi kama mimi nakaa na brother yangu hivi damu yani. Yeah.
Kingine ambacho kinakuvutia kwenye muziki wa Bongo, kwa sababu tunaamini mpaka umekuja huku kuna vitu unataka kujaribu kubadilishana nao.
I think yani vitu vinavyonivutia ni vitu vingi sana kwa sababu huku naona watu wanachangamka, watu wanafanya, wanajituma ni sana kikazi. So hivyo vitu ambavyo mimi vanifurahisha sana kwa ubongo.
Una mpango wa kuja kuzindulia EP au album hapa Tanzania?
Inshallah hiyo ni mipango ambayo ipo mbeleni itakuja kufanyika.
Okay.
Yeah.
So, bana, anything you have to share na Watanzania na mafans wako?
Bwana mimi nawaambia yani wanisupport sana, wakisikia pale Masauti pia wanichukulie kama ndugu yao, kama mtu wao karibu.
Kenyan boy.
Yeah, Kenyan boy.
Okay, Masauti, before hatujamaliza, leo kwenye moja kati ya interview zako tumekusikia watoto wa kike ambao pia ulikuwa na mkubali kinoma noma kipindi kicho hujatoboa ni Elizabeth Michael Lulu.
Yeah.
Ume meet naye tangu uwepo Bongo labda?
Wallahi sijameet naye lakini ningetamani ni meet naye kwa sababu ni mdemu ambaye nilikuwa nikimuona since yani akiact movie akiwa mdogo. So natamani tu ni meet naye tu nipige naye story tu kidogo tu, lakini Lulu namkubali since yani kitambo yani sana.
Wewe uko single?
Umefanya jitihada zozote za kumtafuta labda?
Sijafanya jitihada zote kwa sababu pia nimeambiwa kwamba ni mtu ambaye pia ana mipango sijui ya kuolewa vitu kama hivyo, so sitaki kufanya vitu kama hivyo alafu nikose watu heshima ya.
Okay.
Yeah.
Sawa, umesema
Ukimtoa Lulu ni mtu gani mwingine unatamani kukutana naye star wa kibongo wa kike?
Wa kike kuna Joketi pia ni msichana ambaye ni makini sana na ambaye namuelewa. Wako wengi yani, wako wengi sana mbona, lakini sana sana Lulu, Joketi wako vizuri sana. Yeah.
Bongo tunakaa muda gani? Bongo tuko kwa muda gani?
Nadhani Jumatano itakuwa tumemalizana na Bongo.
Naona muda mchache sana mzee wangu.
Nadhani vile vitu ambavyo vimenileta tayari vishamalizika na vitamalizika hiyo Jumatano.
Ila naona kama muda hautoshi eh?
Hautoshi, lakini tutakuja kwa sababu sio mbali, ni hapa hapa jirani, so tutakuwa tuaja mara kwa mara yani, yeah.
Umesifia piskali za Bongo. Uko kwenye relationship, uko single, maana zinakutazama sasa hivi.
Okay. Nipo kwa relationship undercover yani, yeah.
Ngoja kuache.
Yeah, wallahi tena. Wallahi.
Masauti.
Kenyan boy. Bana, big up sana, cheers.
Yeah.